Ndiyo, hebu tuende mbele za Mungu tukitafakari kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiyo neema yetu. Na katika jioni kila mmoja anyenyekee na kuomba msaada kwa Mungu na kumwambia Mungu ili aturehemu, ili atusamehe, ili atufutie hukumu katika usiku huu na mahali hapa tulipo. Hebu sema neno mbele za Mungu, tafakari mbele ya Mungu, nyenyekea mbele za Mungu katika moyo wako, ili Mungu aweze kuwa pamoja na wewe katika usiku huu na usiku ambao umebakia masaa machache kuingia kwenye siku nyingine. Hebu mweleze Mungu, kuwa tayari kusema neno lolote katika maisha yako. Usinyamaze kimya. Leo jifunze kusema na Mungu, jifunze kuzungumza na Mungu. Na tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi imejaa ni utukufu wako. Asante Mungu katika siku ya leo ambayo umetuandalia wewe Bwana. Maana wapo wenzetu ambao walitarajiwa waweze kuiona hata siku ya leo, wameshindwa hata kuweza kukutana hata jioni hii, wakitafakari ujumbe wako na neno lako e Bwana. Na zaidi Baba, tunakuona ukitutendea miujiza. Tumekuona Mungu Baba tangia asubuhi na mchana Bwana, na saizi ni jioni. Tumepita maeneo mbalimbali, tumeona mkono wako Bwana hukupungua kwetu. Umetupigania Bwana na kutukingia kila hatari. Umetukingia majaribu, umetukingia nguvu za giza, umetukingia mapepo, umetuondoa katika giza, umetuweka tena katika nuru yako Bwana. Tazama watoto wako jioni ya leo wamekukimbilia wewe Bwana, ili wasiaibike. Kwa haki yako Baba ukawaokoe, ukawaponye Bwana. Kwenye Zaburi ya 31 imesema hivyo Mungu mfalme, kwa sababu Bwana ni wewe Mungu unayetosha, unajua na unatambua kuwepo kwao mahali hapa, si kwa bahati mbaya, bali kwa mipango yako Baba. Kutana na kila mmoja, zungumza na kila mmoja, sema na kila mmoja katika ila zote za nguvu za giza za kipepo zimeshindwa, majini makata, majini subiani, majini mahaba, toweka katika jina la Yesu katikati yetu. Huna nafasi. Kila roho chafu, roho za ushari, shindwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ya ukombozi ikakomboe kila mmoja, ukaguse kila mmoja, ukaguse kila mahali. Na katika usharika huu utembelee usiku Bwana, tembelea jioni ya leo, tembelea wakati huu, gusa kila mmoja, tembelea kila mmoja. Bwana Yesu tawala, tawala kila mmoja, ufahamu na akili zetu Baba. Simama wewe ukatutetee Bwana, kila vinavyozuia baraka, mapepo toka katika jina la Yesu. Katika uchumi, chuma ulete, toka kwa jina la Yesu. Kwenye biashara, chuma ulete, toka kwa jina la Yesu. Katika maeneo mbalimbali, katika mifugo, roho za kukatisha tamaa, roho za kufisha, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema kwa kila mmoja. Baba, watazame kwa upya, maana wamekukimbilia wewe. Wafungue katika vifungo, vifungo vya adui, vifungo vya giza, vifungo vya mizimu, vifungo vya mapepo, vifungo vya laana, vifungo vya ukaufu, toka katika jina la Yesu. Vifungo kwenye uchumi, vifungo vyenye ndoa, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye ndoa, toka roho za mafarakano, toka roho za ukatili, toka roho za ubaya, toka roho chafu, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninawakomboa jioni ya leo, ninawakomboa katika usiku huu. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna zaidi yako e Mungu. Na ndio maana Bwana tuko mahali hapa kama ulivyosema kwamba tutakusanyika kwa jina lako. Na jioni ya leo Bwana unakwenda kufungua malango yao, na mchana ulifungua malango yao, na wakati unakwenda kufungua malango yao. Roho za maonevu, roho za kila namna zishindwe katika jina la Yesu. Roho za kuwakandamiza, roho za machozi, roho za mateso, roho za kuhangaika, roho za kutofanikiwa, toka kwa jina la Yesu. Hata watoto ambao wanasoma vyuo, wanasoma sekondari, wanasoma shule za msingi, kuna miroho michafu, kuna roho ya kukatisha tamaa, kuna miroho ya kichawi, toka kwa jina la Yesu, ili wana wasisome, ili watoto wasifaulu, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama e Mungu, wapo ambao wameshafanya mitihani, wanasubiria matokeo. Bwana Mungu, he Mungu Baba, watetee Bwana, roho za kuwafanya ili wakate tamaa, washindwe masomo katika jina la Yesu, washindwe mchana na jioni ya leo. Tumekuona Mungu mfalme katika nchi yetu, tumeona amani, tumeona furaha, Tumeona ushindi na zaidi katika usiku huu, familia yote ya Rais John Pombe Magufuli, Baba ukaitunze, ukawalinde, ukawaongoze hata ofisini kwao, hata na Rais wa Zanzibar Mohamed Ali Shein, naye ukamlinde pamoja na mawaziri na wawakilishi na wabunge muungano na baraza lote la wabunge, watembelee Bwana na mahali walipo wanapofanyia shughuli zao katika ule mji wa Dodoma. Mungu kaonekane wewe Bwana, na zaidi na zaidi hata mipaka yetu, maana Mungu ulisema Bwana, pasipo kulinda we mji sisi tunakesha bure. Linda mipaka yetu, linda nchi yetu Baba. Kutana na viongozi ambao ni viongozi ambao wanalinda nchi yetu, ambao ni maaskari mmoja mmoja, na wengine wako nje ya nchi yetu, kule wameenda kwa ajili ya amani. Baba, nao watunze, uwalinde e Bwana. Tembelea usiku ambao ni magereza, kila gereza Mungu walinde, wafungwa wote watembelee, kila sero, kila mahali. Wengine wameonewa, wengine wamelazimishwa kesi. E Mungu mfalme wa mbinguni, wakomboe Bwana katika roho za maangamizi, na wengine hata kesho wanapelekwa mahakamani, wanakwenda polisi. Baba, watetee Mungu, watetee e Bwana. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa sheria. Watembelee Bwana roho ya maonevu. Na Mungu mfalme wa majeshi, tembelea wasafiri wote wanaosafiri maeneo mbalimbali, wanaopita kwenye anga, wanaopita kwenye bahari, wanaopita kwenye nchi kavu, wanaotembea na treni, wanaotembea na mabasi, wanaotembea na miguu, wanaotembea na bodaboda, watembee katika usafiri ambao ni usafiri wa kwako Baba. Waatamie, wainue Bwana, wakiingia ajali na mauti, mikosi na nuksi na balaa, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana tukitafakari hatuna mwingine ambaye atayeweza. Mungu unaweza katika yote, unaweza kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Wanakuita Mungu na ukawaitike Bwana, waonyeshe mambo makubwa na magumu wasioweza kuyajua Mungu, maana yaliyote yaliyo sirini yafichuke jioni ya leo, yafichuke katika ibada hii. Ibada hii ni ya kwako, damu ya Yesu ya ukombozi, wote wakakombolewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mfalme wa rehema, kuna ambao wametuma maombi ya kuomba kazi kwenye maofisi mbalimbali. Baba, wape ufunguliwe, wafunguliwe milango hiyo, wapate kazi katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unayo majibu juu ya maswali yao moja mmoja. E Bwana, kuna wengine ambao wanatembea kwenye magari yao saizi, wanasikiliza sauti hii, wanasikiliza YouTube, wanasikiliza Radio Upendo. E Mungu Baba, waguse kila mmoja. Wengine wako majumbani hawawezi kutoka, wengine wamelala vitandani, ni wagonjwa kabisa, wajiwezi, wanahitaji nguvu zako Bwana. Waponye mahali walipo, ponye walioko mahospitalini sehemu mbalimbali, e Bwana, kila mkoa na kila wilaya na kijiji na kata, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na sehemu mbalimbali walioko Muhimbili, Ocean Road, Mandali, Magomeni, Temeke na sehemu zote, watembelee Bwana. Hata wamama ambao wengine wanajifungua saizi, watembelee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya ukombozi ikawakomboe, damu inayonena mema ikawakomboe, damu ambayo Mungu ya ukombozi ikawakomboe. Wasafishe, watakase, na ibada hii na kukabidhi wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata mhubiri atakayehubiri Bwana, mpe nguvu mpya Bwana, mpe ushindi katika yote, katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu ni mwalimu, unaenda kutufundisha katika usiku huu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amen. Makofi mengi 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 mengi. Shangilie Yesu, shangilie Bwana.
Uketie enzini ni waajabu sana, umezungukwa na utukufu ni wa ajabu. Kiti chako cha enzi ni cha ajabu sana, kimezungukwa na utukufu ni cha ajabu. Uketie
Uketie enzini ni waajabu sana, umezungukwa na utukufu ni wa ajabu.
umezungukwa, uketie
Uketie enzini ni wa
e Baba, Na makerubi na wenye uhai wanne wamekizunguka kiti chako, wanakuabudu. Tunaungana na malaika na jeshi la mbinguni, tunaimba Hosana juu, unastahili uketie E Bwana. Haleluya,
Umezungukwa na utukufu
wa ajabu. Bwana uketie
Uketie
Yahweh.
ajabu sana, umezungukwa na utukufu wa ajabu.
Haleluya Bwana wa ajabu. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 hey. Haleluya, hey. Mtakatifu Yahweh, takatifu, mbingu na nchi zimejazwa na utakatifu wa jina lako Bwana. Oh, oh. Yahweh, Bwana, Bwana. Oh, mtakatifu, takatifu, takatifu, Yahweh unaishi Bwana, unaishi, unaishi. Ndio maana unaitwa mzee wa siku, kwa sababu unaishi milele na milele, unaishi. Hey, Baba, unaishi, unaishi Yahweh. Haleluya. Tukulinganishe na nani Bwana? Wewe ulinganishwi, wewe ufananishwi Bwana, wewe ufananishwi na chochote. Wewe umejitosheleza, ndio maana ni mtoshelevu katika maisha yetu, kwa sababu wewe mwenyewe umejitosheleza Bwana, umejitosheleza Yahweh, umejitosheleza Bwana. Wewe ni mtoshelezi wetu, wewe ni mtoshelezi wetu Mfalme. Tunakuabudu Yahweh, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mungu wa milele, Alfa na Omega, wewe mwanzo tena mwisho, wewe usiye na mipaka, wewe usiyechunguzika. Tunakuabudu Bwana wa mabwana. Oh. Nafsi zetu zinaliabudu jina lako Mfalme. Nafsi zetu zinayeyuka mbele zako, vilima vinayeyuka mbele zako, kwa sababu ya utisho wa jina lako. Jina lako likitajwa, jina lako likitajwa, hakuna kitu kinasalia maishani mwetu, hakuna kitu kinasalia maishani mwetu. Jina lako ni ngome imara Bwana, tumelikimbilia, tuko salama kwako. Kwako kuna usalama wetu, kwako kuna usalama wetu Bwana, kwako kuna usalama wetu Yahweh, kwako kuna usalama wetu Mfalme. Oh. Haleluya, tunakuabudu Bwana.
Hallelujah, Bwana.
Haleluya, tunainama mbele zako Mfalme, tunashuka na kuyeyuka mbele zako Bwana, kwa sababu jina lako limetukuka mno Mfalme.
Hallelujah, Bwana.
Jina lako ni takatifu sana Bwana, jina lako ni takatifu sana Mfalme. Tunakuabudu kwa utakatifu wa jina lako.
E Bwana.
Oh, haleluya Bwana, kwa Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
E Bwana. E Bwana, e Bwana, yeah.
Oh, wa milele, wewe wa milele, oh, wa milele Baba, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele na milele, wa milele na milele Bwana, wa milele, wa milele, wewe ni wa milele na milele yote Yahweh. Oh, oh, oh. Wa milele, wa milele, wa milele. Hallelujah, Mfalme.
Ndiyo Bwana, hakika wewe ni wa milele Bwana. Hebu nyanyua sauti alafu tamka kitu kwenye wingu hili. Jehova Shama, Jehova Yire, ni wewe Bwana, hakika wewe ni wa milele. Ndiyo maana jioni ya leo tuko mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe ni wa milele, kwa sababu wewe ni wa rehema. Ni wewe pekee Bwana unayestahili sifa, zabihu ya midomo yetu, zabihu ya vinywa vyetu, ni wewe unayestahili Bwana. Jioni ya leo tumekusanyika tena kwenye hema yako kama ilivyo desturi Bwana, ili kuzungumza na wewe, ili kukutana na wewe Bwana Yesu. Bwana Yesu, achilia ile mana uliachilia kwa Eliya asubuhi na jioni. Oh Jehova, tuko mahali hapa jioni ya leo, sema na sisi Bwana kwa namna ulivyokusudia Bwana, tuko tayari. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua masikio yetu Bwana, tukuelewe wewe Bwana, tukuelewe wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana. Jehova, Jehova, Simba wa vita Bwana, tuko mahali hapa, tumekuja na mahitaji, wengine wana shida mbalimbali. Jioni ya leo Bwana, na ujulikane kama upo, na uende ukatuguse Bwana kwa namna tofauti, kwa namna uliyokusudia. Oh Bwana, tuko hapa Bwana kwa ajili ya kupaza, kwa ajili ya kuachilia sifa za mioyo yetu. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, ndani ya siku ya leo kuna sauti nyingi ambazo tumekutana nazo, nyingine zimekatisha tamaa, nyingine zimeturudisha nyuma, lakini jioni ya leo tunafunga hayo masauti, tunafunga hayo masauti kwa jina la Yesu. Bwana, tuko tayari kukusikia. Sema nasi kwa namna ambayo umekusudia, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena na tena. Haleluya, haleluya. Basi kaa taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Wakati huo ukifunua kitabu Biblia yako, kitabu cha Amos. Amos ule mlango wa 3. Amos mlango wa 3. Tutaendelea na ule mstari wa 11 na wa 12. Tuone Mungu anasema nini na sisi kwa jioni ya leo. Amosi mlango wa 3 mstari wa 11 na wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, basi haya ndiye asemaye Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Mstari wa 12, haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli wakahao Samaria katika pembe ya semedari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Amen. Tunaendelea na kichwa chetu ambacho tumekianza siku ya leo. Kichwa chetu kinasema uwezo wa damu ya Yesu, uwezo wa damu ya Yesu katika kuikomboa miguu yako toka kwenye vifungo vya giza. Uwezo wa damu ya Yesu katika kuikomboa miguu yako toka katika vifungo vya giza. Kwa hiyo jioni hii tutaendelea kidogo. Asubuhi tulitengeneza msingi. Kwa hiyo msingi unatusaidia kutembea jioni ya leo. Jioni ya leo kuna mambo machache ambayo nataka tuangalie, yale ambayo tuliyaanza asubuhi lakini tunaendelea mbele zaidi. Tunapoona hichi kitabu cha Amosi kwenye huu mlango wa 3 mstari huu wa 11, haya ni maneno ya Mungu. Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia wana wa Israeli juu ya adui atakaye kuwako, juu ya adui atakayetokea na kuwakamata wana wa Israeli. Anasema na wana wa Israeli juu ya nchi, anawaambia kutakuwako na adui katika nchi yenu, lakini huyo adui atapiga au atalenga katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, huyo adui atakalofanya, atahakikisha kwamba anaikamata ardhi au anaikamata nchi. Na eneo la pili ambalo adui atashughulika nalo ni kushusha nguvu, na eneo la tatu ni nyumba zitatekwa nyara, au nyumba zao, majengo yao yatatekwa nyara. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo Mungu anaongea na wana wa Israeli katika nchi yao juu ya adui anayetokea katika nchi, lakini adui huyo ashughuliki na vitu vingine, bali adui huyo anakwenda kushughulika na maeneo matatu. Baada ya adui kuikamata nchi ya Israeli, eneo la kwanza analoshughulika nalo nchi. Eneo la kwanza analokwenda kulikamata ni nchi. Sasa tunapoongea habari za nchi au Biblia inaposema kuhusiana na nchi, nchi kibibilia sio nchi ambayo tunaijua kama hivi ilivyo, bali unaposikia nchi kibibilia ni ardhi yenye mipaka kamili au yenye mipaka halali. Kwa hiyo nchi kibibilia ni ardhi au eneo lenye mipaka kamili ya kiutawala. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo ambalo adui huyo anakwenda kushughulika nalo. Lakini eneo la pili ambalo adui anakwenda kushughulika nalo ni atakwenda kuzishusha nguvu zao chini. Anakwenda kuzishusha nguvu zao chini. Na eneo la tatu ambalo adui huyo anatokea katika nchi ya Israeli ambayo anakwenda kushughulika nalo ni majumba yao yatatekwa Nyara, maeneo yao au watu watatekwa nyara. Biblia inapoongelea habari za majumba, majumba ya kibibilia anaongelea juu ya habari ya watu. Kwa hiyo watu wa Israeli watatekwa nyara. Sasa neno kutekwa nyara anamaanisha nini? Kwa Kiswahili fasaha, neno kutekwa nyara ni kulazimishwa kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hautaki, wewe mwenyewe haukubaliani navyo, lakini kwa kuwa umetekwa nyara, hupo chini ya imaa fulani, unalazimishwa, unasukumwa kufanya hayo mambo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu anawaambia wana wa Israeli juu ya adui atakaye kuja. Kwa hiyo adui anashughulika na katika hayo maeneo matatu. Kwa hiyo adui anapoikamata nchi, anapoikamata ardhi, anaingiza ardhi katika vifungo. Kwa hiyo watu wanaloishi katika lile eneo hawawezi kuendelea kwa sababu ile ardhi inakuwa iko chini ya utawala fulani, iko chini ya utawala wa nguvu za giza, na watu wa eneo lile wanajikuta ghafla wameingia katika mateso. Eneo la pili ni nguvu. Adui yule anashughulika na nguvu. Hapa katika nguvu ni kwamba adui anapoteremka anaangalia, anakuangalia wewe una nguvu katika eneo gani. Akikuona una nguvu katika eneo la maombi, una nguvu katika eneo labda la huduma ya uimbaji, una nguvu katika eneo fulani, katika lile eneo ulilopo wewe ulilo una nguvu nalo, ambalo wewe ni bora katika hilo eneo, adui anachofanya ni kukushusha nguvu, anazishusha nguvu zako chini. Na baada ya nguvu kushushwa chini, ule uwezo uliokuwa nao mwanzoni hautakuwa nao tena. Huo uwezo unaondoka, huo uwezo unaondoka. Na unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati utaona juu ya habari ya nguvu, anaongelea kwamba Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri ili alifanye agano lake kuwa imara. Kwa hiyo kwamba kumbe utajiri au mafanikio ambayo tunayaendea ili tukayafikie, tunategemea nguvu kutoka kwa Mungu. Sasa adui anachofanya ni zile nguvu zinazokuwezesha kupata utajiri, yeye anazishusha chini. Kwa hiyo unabaki katika hali ya kukaa chini kwa sababu nguvu tayari zilishushwa. Eneo la tatu ni kwenye majumba, ni kwenye majumba yanatekwa nyara. Watu wa eneo wanakuwa wametekwa nyara, yani kile ambacho watakifanya, kile ambacho wanakifanya sio kile ambacho wanataka, sio kile ambacho wanakusudia kukifanya. Kwa sababu wametekwa nyara, kwa hiyo wanajikuta wanafanya vitu ambavyo wao wenyewe hawakuvikubali, wao wenyewe hawavitaki, lakini kwa kuwa wametekwa nyara, basi wanalazimika kuvifanya hivyo vitu. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo ambayo adui, Mungu anaongea na wana wa Israeli juu ya adui kuyakamata hayo maeneo matatu. Sasa angalia kwenye ule mstari wa 12, ndipo unaona maneno ya Mungu anasema, ndipo Mungu atashuka kutoka mbinguni. Anaposhuka kutoka mbinguni, anasema atakuwa kama mchungaji apokonyae miguu miwili kinywani mwa simba, ndivyo atakavyofanya kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona hapa sasa wana wa Israeli wamekamatwa katika maeneo matatu. Ardhi, nchi imekamatwa, nguvu zimekamatwa, kwa hiyo uwezo wao wa kuendelea haupo tena. Wametekwa nyara, wanatumikishwa kufanya mambo ambayo wenyewe hawako razi nayo, lakini wanalazimika kuyafanya yale mambo. Sasa kilichowakamata wana wa Israeli, wamekamatwa katika maeneo matatu, lakini kilichowaingiza wao kukamatwa katika maeneo haya matatu Ni nini? Miguu yao ndiyo iliyokamatwa. Ndipo unaona Mungu anasema, ninaposhuka kutoka mbinguni ninakwenda kuikomboa miguu. Ni kama mchungaji apokonyavyo miguu miwili ya mwanakondoo iliyokamatwa na simba. Sasa angalia, kumbe kukamatwa katika haya maeneo matatu kwa wana wa Israeli kulitokana na adui kuwakamata miguu yao. Ndio maana Mungu anaposema nitakapoteremka sishughuliki na ardhi iliyokamatwa, hapana. Sishughuliki na hiyo nchi iliyokamatwa, hapana. Sishughuliki na nguvu zenu zilizoshushwa chini, wala sishughuliki na majumba yaliyotekwa nyara. Ninachokwenda kushughulika nacho hapa ni miguu. Ninakwenda kuikomboa miguu, ninakwenda kuitoa miguu kwa huyu adui aliyoikamata. Kwa maana nitakapoitoa miguu yenu kinywani mwa adui, kinywani mwa huyu simba, ule uwezo wa nchi yenu kuikomboa, ule uwezo wa ardhi kurudi kwenye hali yake ya mwanzoni utarudi kama kawaida. Ninapoikomboa miguu kutoka kwa adui, ule uwezo, ile nguvu mlizokuwa nazo hapa mwanzoni zitawarudia tena. Ninapoikomboa miguu kutoka kinywani mwa adui, zile nyara, majumba yaliyotekwa nyara, ule uwezo wa adui kuwateka nyara hautakuwepo tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Tunashughulika na miguu, namna ambavyo uwezo uliopo wa damu ya Yesu katika kuikomboa miguu. Kwa hiyo angalia jambo la ajabu lililopo kwenye mistari hii. Sasa adui anapotaka kukamata eneo, adui anapotaka kutawala eneo, anakamata kwanza miguu ya watu wa eneo husika. Na Mungu naye anapotaka kutawala eneo, Mungu anashughulika na miguu ya watu wa eneo husika. Kwa hiyo utaona falme zote hizi mbili, ufalme wa Mungu unahitaji miguu, unashughulika na miguu, lakini ufalme wa adui nao pia vile vile unashughulika na miguu. Kwa hiyo falme zote hizi mbili zinashughulika na miguu. Kwa hiyo unapoona kwamba falme zote hizi mbili zinashughulika na miguu, ndipo utajua kwamba miguu ulionayo ina kitu cha pekee mpaka kufanya hizi falme zote mbili kushughulika na miguu. Miguu yetu sio ya kawaida, ina kitu cha kipekee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kipekee kipo kwenye miguu mpaka adui anashughulika nayo, mpaka Mungu anashughulika nayo. Kwa hiyo kwenye miguu hakuna kitu cha kawaida, kuna kitu cha kipekee sana mpaka falme hizi mbili zinapambana, mpaka falme hizi mbili zinahangaika kukomboa miguu, zinahangaika kushughulika na miguu. Kwa hiyo hicho kitu cha pekee kilichopo kwenye miguu yako mpaka falme hizi mbili zinakigombania, ndicho ninahitaji. Ninamuomba Roho Mtakatifu atusaidie wiki hii tuelewe hicho kitu cha pekee kilichopo kwenye miguu mpaka hizi falme mbili zinagombana, mpaka hizi falme mbili zinapambana ili kukomboa, ili kurudisha hicho kitu cha kipekee kilichopo kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa hapa ndipo utaelewa kwamba Mungu anapokutana na Musa anamwambia Musa, Musa, vua viatu vyako maana mahali hapa ni patakatifu. Lakini anapokutana na Yoshua pia anamwambia the same statement ile ile aliyomwambia Musa, ndio anakwenda kumwambia Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa nini Mungu anashughulika na miguu kwanza? Mungu anashughulika na miguu. Kwa hiyo Mungu alitaka, anapotaka kumtumia Musa, anapotaka kufanya kazi na Yoshua, ilimbidi Mungu ashughulike na miguu yao kwanza, Hashughulike na miguu ya Musa, hashughulike na miguu ya Yoshua. Ndio maana anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Yoshua, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa hiyo miguu ni kitu cha tofauti sana. Asubuhi nikasema tumejifunza au na watumishi mbalimbali wameshafundisha kuhusiana na malango. Lakini asubuhi tukaona baadhi ya malango ya mwili, kwamba mwili una malango ambayo malango hayo ni malango ya kiroho, ambayo ili Mungu aachilie baraka, ili Mungu apitishe baraka, anayetumia hayo malango ya kiroho katika kupitisha baraka. Na lango la kwanza tukasema kuna lango la macho. Hilo ni lango la mwili ambao Mungu analitumia kupitisha baraka. Ule uwezo wa kuona fursa wakati watu wengine hawaoni. Ule uwezo wa mtu anasafiri kutoka Marekani anakuja kuwekeza kwenye kijiji chenu, anakuja kuwekeza kwenye kijiji fulani, ama ule uwezo wa yeye kutoka kule na kuja kuwekeza pale au kuja kufanya project fulani pale, wakati nyie miaka yote mko pale hamkuona kile kitu, lakini yeye yuko mbali. Macho yanapofunguliwa, macho ni lango la kiroho, unakuwa unaona fursa. Vile watu wengine hawaoni, wewe unaona. Pale ambapo watu wengine wanasema haiwezekani, wewe kwako inawezekana. Pale ambapo watu wengine wanasema hii imeshindikana, wewe kwako inawezekana. Kwa sababu macho ni lango la kiroho. Linapofunguliwa linakupa kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Lango lingine tukasema ni mikono. Mikono ni milango ya kiroho. Kwenye mikono kuna wingi wa utajiri, kwenye mikono kuna wingi wa siku. Kwa hiyo kumbe utajiri wa mtu upo kwenye mikono yake. Na ndio maana kipindi fulani kuna baadhi ya mikoa watu walikuwa wanakatwa wenye viganja vile wenye viganja ambavyo vilikuwa vimechorwa M, wenye viganja ambavyo Mungu alikuwa ameweka M kwenye mikono. Kwa hiyo utaona kwamba upande wa pili wanaelewa kwamba kuna baraka nyingi za mtu zipo kwenye mikono. Kwa hiyo mikono ni malango ya kiroho ambayo Mungu anaachilia baraka kupitia hizo mikono. Lakini lango lingine ni sikio. Sikio ni lango la kiroho ambalo Mungu analitumia kuachilia baraka. Na unaona kwenye hichi kitabu cha Amos, kwenye ule mlango wa 12 anaposema, kwenye ule mstari wa 12 anasema, kama mchungaji apokonyavyo miguu miwili kinywani mwa simba, ndivyo nitakavyowatoa wana wa Israeli miguu yao, alafu na kipande cha sikio. Kwa nini? Kwa sababu sikio ni lango la kiroho. Mungu anapotaka kusema na wewe, Mungu anapotaka kuachilia baraka, anatumia lango linaloitwa sikio kupitisha baraka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na lango la mwisho tukasema ni miguu, ambayo ndio tumeanza leo kwa ajili ya kushughulika nayo. Kwa hiyo miguu ni malango ya kiroho. Miguu ni malango ya kiroho, na miguu ni milango ambayo Mungu anaitumia kwa namna ya tofauti. Na asubuhi nikasema kwenye lango hili la miguu kuna vitu vingi ambavyo Mungu huwa anapitisha. Unapoitazama miguu yako, wewe unaitazama miguu kama nini? Unapoitazama miguu yako, wewe unaiangaliaje miguu? Lakini nikasema kwenye miguu, katikati ya miguu au kwenye miguu yako, ndani ya miguu ni lango ambalo limebeba utawala wa kifalme. Nikasema kwenye miguu pia ni malango ya kiroho, lakini miguu pia ni silaha ya vita vya kiroho. Miguu pia ni kiungo cha mwili, lakini kwenye miguu pia lazima ujue nguvu ya agano iliyopo katika damu ya Yesu kupitia miguu. Kwa hiyo unaona sasa, kumbe yale mateso yote ambayo wana wa Israeli walipitia kwa kipindi kile, wakapita kwenye kipindi kigumu, ardhi imekamatwa na adui amewaachilia vifungo, kila wanachofanya kupitia ile ardhi hakifanikiwi. Ilikuwa ni kwa sababu ya adui alipata nafasi ya kutawala miguu. Kile ambacho ile nguvu ya wana wa Israeli waliokuwa nayo mwanzoni ya kuyashinda mataifa mengine. Waliposimama kwenye vita wakawapiga mataifa mengine. Unaona, baada ya miguu kukamatwa, adui akaondoa ule uwezo. Kwa hiyo hata taifa lingine lingekuja kwa ajili ya kupambana na wana wa Israeli kwa ajili ya vita, wana wa Israeli wasingeshinda kwa sababu nguvu zao tayari adui alikuwa amezishusha chini. Lakini unaona pia wana wa Israeli wakajikuta wanatumikia miungu mingine, wanafanya kitu ambacho hakikuwa ridhaa yao, hakikuwa kwenye mipango yao, kwa sababu miguu imekamatwa. Kwa hiyo uwezo wao wa kucontrol maisha yao, uwezo wao wa kufanya mambo wanayotaka haukuwepo, kwa sababu walikuwa wamekamatwa na wametekwa nyara. Kwa hiyo kila ambacho walikuwa wakikifanya, walikuwa wanatumikishwa, wanaendeshwa, wanapata maagizo kutoka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati fulani unapambana, ni kweli umemaliza chuo, ni kweli una mradi fulani, una project fulani, unaiona mbele, lakini kwa kiwango ambacho unahangaika kutafuta mtaji, kutafuta msaada ili hicho kitu kitokee, kutafuta ajira ili ufike pale, una maksi nzuri, ulifaulu vizuri, lakini unahangaika kwa muda mrefu kupata kile kitu, lakini haupati. Kumbe adui amekamata miguu. Kwa hiyo ule uwezo wa wewe kujitawala, ule uwezo wa kwenda kwenye ile position ambayo Mungu anataka, huo uwezo unakuwa haupo. Ni kwa sababu ya miguu imetawaliwa, ni kwa sababu ya miguu imekamatwa. Na adui anapoikamata miguu, anachofanya anaachilia kifungo, anakufunga kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hapa kwa wana wa Israeli, ardhi ilifungwa, nguvu zao zilifungwa, majumba yao yalifungwa, hakuna maendeleo yoyote. Likawa ni jangwa, ukawa ni ukiwa, yakawa ni majonzi kwa wana wa Israeli. Kila ambacho walikuwa wanafanya hakikufanikiwa, kile ambacho walikuwa wakifanya kwenye ardhi hawakupata matunda, kwa sababu ardhi iliingia kwenye kifungo. Lakini kilichofanya ardhi iingie kwenye kifungo ni nini? Ni miguu, ni miguu, ni miguu. Hichi ndicho ambacho Roho Mtakatifu anataka tuseme, anataka aseme nasi kwa wiki hii, anataka ashughulike nacho kwa wiki hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia, wana wa Israeli walikuwa hawaelewi kwamba adui ili atawale mahali anashughulika na miguu. Kwa hiyo yawezekana kwa namna moja au nyingine wakahangaika na ardhi, kila wakilima hawapati mazao ya kutosha, wakahangaika kila wakilima, kila hawapati mazao ya kutosha. Lakini kumbe kuna mahali fulani, kuna kifungo fulani kiliingia kwenye miguu kikapelekea mpaka kufunga ardhi. Nguvu zao, zile nguvu walizokuwa nazo mwanzoni za kusimama, za kupambana, hizo nguvu zikawa hazipo tena. Lakini hawakujua kwamba sosi kilichowaingiza kwenye vifungo vile ilikuwa ni miguu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anapoona mateso ya wana wa Israeli, ndipo anasema yeye anapoteremka hashughuliki na kitu kingine chochote. Anachofanya ili ardhi iwe sawa, kifungo kiondoke, ili majumba yawe sawa, ili nguvu zao ziwe sawa, anaenda moja kwa moja kwenye miguu, anamnyang'anya adui miguu. Alafu anapomnyang'anya adui miguu, ule uwezo waliokuwa nao mwanzoni unarudi tena kwa upya. Na jioni ya leo hii neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu kujifunza somo hili la miguu, lazima tutasimama kwenye madhabahu kwa maombi na kumwambia adui pale ambapo alikamata miguu yetu, akaiteka nyara miguu yetu, akazishusha chini nguvu zetu, pale ambapo adui ameikamata ardhi, unailima hiyo ardhi, unaitembea hiyo ardhi, lakini haikupi matokeo ya kutosha. Wiki hii tunamwambia adui, basi inatosha. Tumegundua kwamba mateso tulionayo, vifungo tulivyo navyo vilisababishwa na miguu, lakini jioni ya leo Ipo neema, ipo damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kuifungua hiyo miguu na vifungo vikaachia. Ni kifungo cha aina gani kilichokamata miguu yako? Jioni ya leo ipo damu ya Yesu, ipo neema, ipo neema. Jehova anasema mwenyewe, ni kweli nimeona mateso unayopitia, ni kweli wamekamata miguu yako na wamekuingiza kwenye vifungo, lakini jioni ya leo anateremka mwenyewe kushughulika na miguu ya mtu mmoja. Yale maumivu uliyopitia hautapitia tena, maana ipo neema. Adui ametuchezea vya kutosha, ipo neema ya kukombolewa miguu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa unaona, ukipata neema, ukipata bahati ya kukutana na mtu ambaye anasumbuliwa na miguu kwa muda mrefu, muulize, utaona atakwambia amehangaika kwa madaktari na madaktari bingwa, kwa matabibu na matabibu, lakini hauoni akipata uponyaji wa miguu, hauoni miguu ikiachia, kwa sababu miguu, suala la miguu sio swala la kawaida. Swala la miguu ni swala la kiroho. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kukausha maumivu. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kumtoa mtu kwenye kila aina ya maumivu ambayo yanapitia, maumivu ya miguu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12, utaona baada ya Petro kukamatwa. Petro anapokamatwa utaona anawekwa gerezani, na lile gereza lilikuwa na mageti matatu. Petro anawekwa ndani ya gereza, lakini kule ndani ya gereza anawekwa kwenye chumba maalum cha ndani. Na anapowekwa kwenye chumba kile cha ndani, ukisoma Biblia inatuambia kwamba Petro akafungwa mikono na miguu yake akafungwa mikatale. Petro, kile kitendo cha Petro kufungwa mikatale kwenye miguu, akawa amefungwa utawala. Eneo lake la utawala likawa limefungwa. Nilisema asubuhi, miguu ni silaha ya vita vya kiroho. Kwa hiyo silaha ya vita ya kiroho ya Petro ikawa imefungwa. Ndio maana unaona Petro akiwa gerezani pale hajitetei kwa jambo lolote, hahangaiki kwa jambo lolote. Kanisa ndilo linaingia kuomba kwa ajili ya Petro. Lakini Petro huyu huyu ambaye yuko pale ndani, miguu yake imefungwa mikatale, ndio Petro yule yule ambaye alihubiri mkutano mmoja na watu 3,000 wakaokoka. Ndio Petro huyu huyu alipoona jua linazama, ni akaamuru wagonjwa walazwe mahali. Walipolazwa, kile kivuli cha Petro kilipowagusa wale wagonjwa, wale wagonjwa wakanyanyuka. Ndio Petro huyu huyu, ule upako aliokuwa nao wa kuhubiri watu 3,000 wanaokoka, ule upako aliokuwa nao kivuli kinaponya, ule upako ulienda wapi Petro alipokuwa gerezani? Anakaa gerezani akashindwa mpaka kuomba kanisa. Ni kwa sababu miguu ya Petro ilikuwa imefungwa mikatale. Miguu inapofungwa, silaha ya vita vya kiroho inakuwa imefungwa. Kwa hiyo uwezo wa kuinuka tena, uwezo wa kusimama tena, uwezo wa kushinda vita vya kiroho unakuwa haupo. Ni lazima Mungu ainue msaada mwingine, ainue mbinu nyingine, atafute mbinu nyingine. Baada ya silaha ya kiroho kukamatwa, lazima Mungu atengeneze mbinu nyingine, hiyo mbinu ili ifanye kazi ya kukutoa pale. Ndio hii mbinu ambayo Mungu aliitumia kwa wana wa Israeli. Wamekaa muda mrefu, wameteseka kwa muda mrefu, lakini hawakujua chanzo, hawakujua sosi ya wao kuteseka. Lakini Mungu alikuwa anajua kwamba watoto wangu mahali walipokamatwa ni kwenye miguu. Kwa hiyo ninapoteremka mimi ninakwenda kushughulika na miguu. Njia ile ile adui aliyoitumia kuwakamata Ndiyo njia hiyo hiyo nitakayokwenda kuitumia na kuwatoa watoto wangu. Tunatangaza jioni ya leo, njia hiyo hiyo adui aliyoitumia kupitisha huo ugonjwa, kupitisha hayo mateso kwenye maisha yako, ndiyo njia hiyo hiyo acha Jehova aitumie jioni ya leo kuhakikisha anakutoa hapo pale walipotumia kuweka ugonjwa. Ndiyo njia hiyo hiyo jioni ya leo Jehova anakwenda kukusaidia. Njia ile ile adui aliyoitumia kuikamata miguu yako, njia ile ile adui aliyoitumia kukamata biashara yako, ndiyo njia hiyo hiyo Jehova anakwenda kuitumia kumtoa mtu mmoja kwenye vifungo fulani. Ndiyo aliyofanya kwa wana wa Israeli. Njia ile ile ya miguu adui aliyoikamata, ndiyo njia hiyo hiyo ya miguu Jehova anayekwenda kuitumia kwa ajili ya kumtoa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kanisa, tunaenda pamoja. Lazima ifike mahali usimame na ujue namna ya kuiombea miguu. Lazima ifike mahali ujue namna ya kuyaombea haya malango ya kiroho. Usipojua kushughulika na haya malango ya kiroho, utaishia kwenye matatizo yale yale yanayowatesa watu wengine. Watu wanatoka Ulaya, wanaona fursa iliyopo Tanzania, na wewe uko katika eneo hilo hilo. Huo utumwa tunaukataa katika jina la Yesu. Tutaombea milango ya kiroho, macho yetu yaone fursa, mikono yetu ikamate utajiri, miguu yetu milango ya kiroho, silaha ya vita. Tunapoingia kushambulia, lazima tushambulie na adui ashambulike, lazima tupige na adui apigike, maana malango ya kiroho yamekombolewa, malango ya kiroho yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unapojua kuyaombea malango yako ya kiroho, we unapata neema ya kuona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuona. Watu wengine wanaposema hapa haiwezekani kujenga, wewe ndipo unaponunua hapo hapo na unapandisha nyumba. Watu wengine wanaposema mtaa huo haufai kukaa, wewe ndiye utaingia kwenye mtaa huo na utakaa, sababu wewe sio kama wao. Wewe unajua namna ya kuyaombea malango ya kiroho, wewe unajua namna ya kushughulika na hayo malango ya kiroho. Kwa hiyo tunamwambia adui utawala wake, hiyo kanuni zake za kuikamata miguu imekwisha. Hatoikamata tena miguu yako, hatokutesa tena kupitia miguu. Haleluya, haleluya. Hata kama umepita kwenye tatizo la maumivu ya miguu, tunamwambia wiki hii imekwisha. Wiki hii tutapiga kila kinachotupiga, tutashambulia kila kilichotushambulia. Yaani wiki hii hatuna formula maalumu. Wiki hii tunafyetua kila kinachosimama mbele, lazima kishuke chini. Kila kilichotuzuia lazima kiende chini, ili mtu wa Mungu uinuke. Haleluya! Amesimama juu. Simama tuombe. Muda wetu umekimbia. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, usikose ili tuendelee kujifunza juu ya habari ya miguu. Na kwa kadri ambavyo nitakuwa naendelea kufundisha, utaona namna ambavyo kuna mambo yanavyofunguka, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeng'ang'ania kwenye maisha, lakini kupitia kujua na kufahamu juu ya habari ya ufunuo huu, utaona vitu vyenyewe taratibu taratibu vyenyewe vinaanza kuachia, vyenyewe vinaanza kukimbia, kwa sababu umepata ufahamu. Biblia inasema, kwa maana mmekataa maarifa, nitaruhusu mabaya wapate. Maarifa ni yapi? Maarifa ni haya tunayokaa nyumbani mwa Bwana, tunajifunza namna ya kuombea malango ya kiroho. Maana tunapojua kuyaombea malango yetu ya kiroho, ukombozi umefika, ukombozi wa eneo umefika, ukombozi wa familia umefika, ukombozi wa mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe. Basi nyanyua mkono mmoja juu, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo niko nyumbani mwako Bwana. Bwana Yesu, Wewe unanijua vema Bwana, wewe unajua maisha yangu Bwana. Siku ya leo yawezekana Bwana kuna mahali ambapo nilienda kinyume. Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema pale ambapo nimekukosea wewe Bwana. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, wewe umesema na mimi kwa habari ya miguu. Nimeelewa Bwana, miguu hii nilionayo haukunipa kwa bahati mbaya, ulinipa kwa makusudi maalumu. Jioni ya leo, jioni ya leo, kila tatizo, kila tatizo, kila ugonjwa, kila kifungo kilichoingia kwenye maisha yangu ambacho Bwana kilisababishwa, kililetwa na miguu, jioni ya leo ninaamuru kila kifungo, kila kifungo, ewe kifungo, kifungo cha mateso, kifungo cha huzuni, kifungo cha magonjwa, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Kila maumivu, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo yaliyoletwa na miguu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo ninairuhusu damu yako iteremke ndani yangu saa hii. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iteremke, iteremke ndani yangu saa hii, pale ambapo nguvu zangu zimeshushwa chini, nguvu za kuomba, nguvu za kupata utajiri. Jioni ya leo, jioni ya leo ninaachilia moto, ninaachilia moto popote pale nilipokamatwa, ninaachilia moto, moto, moto. Haya, ingia, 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 ingia kuomba. Omba, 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 usinyamaze. Omba, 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 omba. Bwana Yesu, tuko kwenye hema yako jioni ya leo. Wewe umesema na sisi Bwana kwa habari ya miguu. Jioni ya leo Bwana ama Bwana, tumeona namna ambavyo wana wa Israeli miguu yao ilipokamatwa, ardhi ikakamatwa, nguvu zikakamatwa, majumba yakakamatwa. Jioni ya leo kila mahali ambapo maisha yangu yamekamatwa, uchumi umekamatwa, ndoa imekamatwa, masomo yamekamatwa, biashara imekamatwa, ofisi imekamatwa, jioni ya leo ninaachilia moto, ninaachilia moto. Huo moto wa madhabahu ukatembee, ukatembee, huo moto wa madhabahu ukalambe kila aina ya vifungo. Ewe vifungo vya miguu, niachie, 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 achia, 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 achia. Omba, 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 usinyamaze. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa. Ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa. Kila aliyeingia akaikanyage hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatembee mpaka kule nyuma. Mikono iliyokamatwa ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Macho yaliyokamatwa ili wasione fursa, ninaachilia damu ya Yesu. Miguu iliyokamatwa, hiyo damu, damu ya Yesu, damu itembee, hiyo damu itembee, hiyo damu itembee, hiyo damu itembee, hiyo damu itembee. Mapepo achia, achia watu hawa, achia nafsi za watu hawa. Haya, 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 kila aina, kila aina ya majini haya, jivue, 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 jivue. Kila aina ya maroho, kila aina ya maroho niliyevalishwa baada ya miguu kukamatwa, ninaachilia moto. Huo moto ukatembee, huo moto ukatembee, huo moto, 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 huo moto ukatembee. Kila aina ya maumivu ya miguu ninayakausha kwa damu ya Yesu, ninayakausha kwa damu ya Yesu. Kila aina ya maumivu ya pingili za mgongo yaliyoletwa na mguu kukamata, ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ikatembee, hiyo damu ikatembee.
Kisukari kilichoingia sababu ya miguu kukamatwa, kansa iliyoingia sababu ya miguu kukamatwa, HIV uliyoingia sababu ya miguu kukamatwa, ninaachilia moto, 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 moto. Mpaka wewe unayetusikiliza kwenye redio, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unayetutazama kwenye YouTube, endelea kuomba, endelea kuomba. Kasirika mtu wa Mungu, piga, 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 piga. Kamata upanga wa Roho, sema ewe mkono wangu ni upanga wa Roho wewe. Haya, kata, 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 kata majini, fyeka, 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 fyeka. Tunaachilia moto, huo moto ukatembee, huo moto ukatembee, ukatembee kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga, kwenye jumba jumba, kwenye mtaa unaoishi, ukatembee, ukatembee kila aina ya manguvu ya giza, kila aina ya mandoto ya kichawi yanayokuja wakati nimelala. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ikatembee, hiyo damu ikatembee. Yes, omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Hiyo damu ikatembee, hiyo damu ikatembee, hiyo damu ikatembee, damu ya Yesu. Tunaachilia damu, tunaimimina damu kwa jina la Yesu. Yes, omba, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga. Maneno ya Mungu yanasema, Mungu anasema ndipo nitateremka kama vile mwana-kondoo apokonyavyo miguu kwenye kinywa cha simba. Ni kinywa gani cha simba kimekamata miguu yako? Ni kinywa gani cha simba kimekamata uchumi wako? Kinywa cha simba kilichokamata elimu yako, kinywa cha simba kilichokamata maisha yako. Piga, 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 ichomoe, chomoa miguu, ichomoe miguu, chomoa, ichomoe, ichomoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, tunamwaga damu ya Yesu kwenye miguu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye miguu, maana jioni ya leo nimegundua changamoto ninayopitia, mateso ninayopitia, chanzo chake ni adui kukamata miguu. Ninaitoa miguu yangu, ninaitoa miguu yangu, ninamwaga damu ya Yesu, hiyo damu kwenye miguu, hiyo damu kwenye miguu, kwa jina la Yesu. Ndio Jesus. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Kuna mtu mmoja namuona yuko hapa, Roho Mtakatifu ananionyesha, amejenga, amekuwa akijenga hilo jengo kwa muda mrefu. Ana project ya ujenzi, lakini huo ujenzi umefika mahali fulani, umestaki hapo. Huo ujenzi umegoma hapo, hauendelei tena. Na kila unajiuliza ni namna gani naweza kutoka hapa, hauoni njia hiyo, ujenzi umekataa hapo. Hebu kimbia hapa, kimbia hapa, kuna neema ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia kwako. Kimbia, kimbia mara moja, kimbia mara moja. Jesus. Yes. Ni ujenzi, ujenzi, ujenzi umefika mahali. Ile pesa uliyokuwa nayo mwanzoni ya kuendelea, ule mtaji uliokuwa nao ghafla umeondoka. Na haujui wa ujenzi unaishaje, haujui wa ujenzi utaishaje. Roho Mtakatifu anasema na mimi kwenye madhabahu hii, na tunakuombea jioni ya leo, na baada ya haya maombi Roho Mtakatifu ataenda kuitikisa mashariki, ataenda kuitikisa magharibi, ataenda kuitikisa kaskazini, ataenda kuitikisa kusini. Popote pale, popote pale ambapo adui alikamata miguu ili huo ujenzi usiendelee, mwisho wake umefika, mwisho wake umefika. Hebu nyanyua mikono, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo umesema na mimi, ni mimi Bwana nilianza kujenga, lakini imefika mahali miguu imekamatwa, uwezo wa kuendelea haupo tena, uwezo wa kumaliza hiyo project, uwezo wa kumaliza hiyo nyumba haupo tena. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, Ewe adui, ewe adui, uchumi wangu ulioukamata, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Adui, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia uchumi wangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Rikashakapa, rikokos, riboboboshokosaka, ribokopo, riko. Ipo neema inakufungua hiyo mikono. Roho za chuma uleta zilizokamata mikono zikapindisha uchumi, zikapindisha uchumi, ili pesa isiende kwenye jengo, iende kwenye kutibu magonjwa, iende kwenye kutibu magonjwa. Ewe pepo, pepo uliyefunga mikono, ewe pepo uliyefunga miguu, haya ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu. Haya ninakuamuru sasa, achia kwa jina la Yesu. Achia hiyo mikono kwa damu ya Yesu. Achia hiyo mikono. Achia, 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 achia. Haya ninaamuru jeshi la malaika literemke na kugusa mikono ya watu hawa, na kugusa mikono ya watu hawa. Haya, kila kamba zilizofunga hiyo mikono, haya sasa zinaachia. Haya, moja zinaachia, mbili zinaachia, haya tatu zinaachia, zinaachia, zinaachia. Haya, hiyo kamba, hiyo kamba, hayo maroho, maroho ya chuma ulete yaliyokamata mikono, yaliyopindisha uchumi, achia, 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 achia. Haya, achia, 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 achia. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ikatembee kwenye mikono. Haya malaika, Holy Ghost fire, touch, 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 touch. Ule uchumi uliopindishwa ninaurudisha tena, ninaurejesha tena. Na kuanzia sasa ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, ninatangaza jioni ya leo, ule uchumi ukarudi tena, ule mtaji wa kujenga ukarudi tena, na hilo jengo lililosimama halitasimama hapo tena. Hiyo ardhi, kifungo kilichoingia kwenye hiyo ardhi, ninakifungua kwa damu ya Yesu. Ninafungua hizo nyara kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa uchumi na mtaji wa kujenga umerudi katika jina la Yesu. Aya, nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge katika jina la Yesu. Amen. Aya basi rudi, rudi taratibu. Wakati huo unarudi, shika sadaka yako, shika sadaka yako nzuri ambaye Roho Mtakatifu anasema na wewe. Na baada ya kushika hiyo sadaka tutaiombea. Lakini wakati unakuja kuachilia hiyo sadaka kwenye madhabahu, njoo endelea kuisemea neno, endelea kutamka juu ya hiyo sadaka. Basi kamata sadaka alafu nyanyuka hapo ulipokaa ili tuombe. Kisha shika sadaka yako, tusimama ili tuombe. Nyanyua tu mkono. Bwana Yesu, ni jioni yenye baraka. Watoto wako tumekaa hemani mwako, tumekuona wewe Bwana ukisema na sisi kwa namna ya tofauti. Tunajua wiki hii umeandaa program maalum kwa ajili ya kushughulika na malango yetu ya kiroho. Sadaka hizi Bwana ambazo tunakutolea jioni ya leo ni sadaka kwa ajili ya ufunguzi wa malango yote ya kiroho ambayo yamefungwa. Malango yote ya kiroho yaliyopo kwenye mwili yaliyofungwa Bwana, kupitia matoleo haya tunayoyaachilia kwenye madhabahu yako, yakafanyike ukombozi, yakafanyike baraka, yakafanyike ufunguzi, yakafungue kile ambacho kimefunga kwenye maisha yetu. Nami ninawaombea watoto wako Bwana, wale ambao wameona kuna umuhimu wa kuja jioni ya leo na kukuabudu wewe. Mungu atakapoondoka hapa, malaika wako wakatembee nao. Wanaoenda mashariki malaika wakaende nao, wanaokwenda magharibi malaika wakaende nao, wanaokwenda kaskazini malaika wakaende nao, wanaokwenda kusini malaika wakaende nao, wanaopanda vyombo vya moto, wanaotembea kwa miguu, Roho Mtakatifu wewe ukawe nao. Yesu ukawe dereva, ukawafikishe majumbani salama. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi kaa wakati praise wanatupa wimbo. Basi ngoja tupate baraka, tupate baraka kwa mchungaji.
Basi pokeeni baraka za Bwana nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru zake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Kijito cha